Diamond Platinumz ametangaza ratiba ya tour yake ya dunia ya EP yake ya 4 ambayo ameachia hivi karibuni. Diamond ameweka posti katika mtandao wa Instagram akionyesha kwamba tarehe 7 mwezi Mei atakuwa Addis Ababa, yani Ethiopia, huku tarehe 14 mwezi huu Mei pia akiwa Ivory Coast jijini Abidjan. Pia atakuwa jijini Mwanza nchini Tanzania tarehe 28 mwezi Mei. Ratiba hiyo pia inaonyesha atakuwa Dakar nchini Senegal Juni 4 mwaka huu. Ratiba hiyo pia inaonyesha atakuwa nchini Nigeria jijini Lagos katika kituo cha television cha Trace, ambapo bila shaka atakuwa anafanya mahojiano siku ya tarehe 15 mwezi Juni. Pia atakuwa nchini Uturuki katika jiji la Istanbul Juni 23 mwaka huu. Pia atakuwa Lausanne, Switzerland Juni 25 mwaka huu. Pia atakuwa Ureno katika Afro Nation tarehe 1 mpaka tarehe 4 Juni mwaka huu 2022. Nchini Ubelgiji atakuwa tarehe 8 Julai, huku Finland akiwa tarehe 9 Julai. Denmark ataelekea tarehe 14 Julai na nchini Ujerumani atakuwa tarehe 16 mwezi Julai. Tarehe 25 atakuwa Stockholm. Toronto nchini Canada. Toronto nchini Canada atakuwa tarehe 19 mwezi Agosti. Canada huko huko katika mji wa Edmonton akiwa tarehe 20 Agosti pia. Lakini pia tarehe 27 Agosti yeye atakuwa United Kingdom, London, lakini akimalizia na Sierra Leone atakuwa tarehe 25 mpaka tarehe 26 mwezi Novemba. Hiyo ndio ratiba ya Diamond Platinumz ambayo yeye mwenyewe anaita 4 World Tour. Hiyo ni ratiba mpya ambayo imefanyiwa marekebisho, Diamond akiweka katika ukurasa wake wa Instagram na watu mbalimbali wakionekana kufurahiwa na ratiba hiyo kama Uchebe yakiandika sei ya yeye. Lakini pia kuna utani pia ameweka Ichibaba katika Instagram account ya Diamond Platinumz ambaye ameandika tena, tuone huruma ndugu, show zetu zimekwama. Juzi nimepokea mwaliko wa harusi, sijui wananitafutia nini walimwengu, kwani Canada hakuna njia za panya? Nipite Ukerewe nitokee Canada, pasipoti yangu haina muhuri hata mmoja. Akiandika Ichibaba akimwandikia ujumbe huo Diamond Platinumz. Ni ratiba hiyo kama nilivyokuambia ya Diamond Platinumz ambayo ameweka katika ukurasa wake wa Instagram, yeye mwenyewe akiita 4 World Tour EP yake ambayo ameitoa hivi karibuni tu, na hii ni EP ambayo yeye mwenyewe anasema ni mwendelezo kuelekea katika albamu yake ambayo hajaitaja jina, lakini ni albamu ambayo bila shaka itakuwa ni ya kuvutia. Kama EP na ngoma kali kama hizi, basi album bila shaka itakuwa ni moto wa kuotea mbali. Nini mtazamo wako juu ya ratiba hii ambayo ameweka hadharani Diamond Platinumz kwa siku ya leo? Tujadiliane katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.